Jamani, weekend hii ilikuwa ndefu sana kwa msanii wetu Kiki ni Gigi, Gigi Mapesa, Gigi Money. Jamani, alikuwa anaumwa, ilikuwa ndefu sana weekend yake, alikuwa anaumwa na yani, nilivyoona ile video ameposti nikasema Gigi jamani, yani mpaka nikashindwa kuposti Instagram, nikasema da, Gigi yuko kwenye hali gani? Lakini nikasema hii itakuwa mimba au anaumwa tu kawaida, ila mi nahisi kwamba ndoa imejibu. Hatimaye ndoa ya Gigi Money na Liki imejibu. He, ndoa ngapi zimejibu mpaka sasa hivi? Walioolewa hivi karibuni na ndoa zimejibu hizo. Sasa hivi Gigi Money nakwambia amekaa na drip hapa, anajisikia vibaya. Jamani nyie, mimba sipati kuona huyo mtoto atakuwa ni mzuri kiasi gani. Mmemwona mtoto akipemba yule Riki alivyo handsome, alivyo mzuri, alafu njoo kwa Gigi Money wewe, ya huyu mtoto sijui itakuwaje. Yani sasa hivi mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni hatari fire. Aka jamani, mimi sijaamini Gigi Money na mambo yake yote kaeka pembeni. Sasa hivi yuko busy na ndoa. Sasa hivi kikao ukiona kwa Snapchat wanavyoongea, mme wangu, unajua ile Gigi anakuandikia anasema ili nanipenda ili jamani, na mimi nampenda kufa mme wangu. Yani kila dakika mbili mme wangu. Jamani, kwanza ukiona anavyoongea Kariki kama kana aibu. Yani jamani kama mapenzi ya kwenye Telemundo. Yani kama una Snapchat za hawa watu we uenjoy maisha. Mimi napenda kufuatilia Snapchat za wasanii kule, wanajiachia hadi raha. Yani wanajiachia vitu vya tabia mbaya. Tukasema jamani ukishaolewa hamna kingine unafata zaidi ya tabia mbaya. Aka mimi na enjoy. Kwa hiyo ukishaolewa mtoto jiandae, kaa vizuri, muda wowote mambo yanajibu. Ndo kama hivyo jamani, mimba imetaradadi, mimba imempendeza Gigi Money. Kipindi cha kwanza cha mimba mnakijua ni kina matashtiti, kina eka eka, unachoka mme mambo sijui ya kutapika, kukaa karibu na ndoo. He, mimi nashukuru Mungu mimba yangu yani sijawahi hata kutema mate. Yani nashukuru Mungu sana jamani. Watu ukifikia ile mimba ambayo ni unasikia kichefuchefu kutema mate jamani, Jamani, weekend hii ilikuwa ndefu sana kwa msanii wetu Kiki ni Gigi, Gigi Mapesa, Gigi Money. Jamani, alikuwa anaumwa, ilikuwa ndefu sana weekend yake, alikuwa anaumwa na yani nilivyoona ile video ameposti nikasema Gigi jamani, yani mpaka nikashindwa kuposti Instagram, nikasema da, Gigi yuko kwenye hali gani? Lakini nikasema hii itakuwa mimba au anaumwa tu kawaida, ila mi nahisi kwamba ndoa imejibu. Hatimaye ndoa ya Gigi Money na Liki imejibu. He, ndoa ngapi zimejibu mpaka sasa hivi? Walioolewa hivi karibuni na ndoa zimejibu hizo. Sasa hivi Gigi Money nakwambia amekaa na drip hapa, anajisikia vibaya. Jamani nyie, mimba sipati kuona huyo mtoto atakuwa ni mzuri kiasi gani. Mmemwona mtoto akipemba yule Riki alivyo handsome, alivyo mzuri, alafu njoo kwa Gigi Money wewe, ya huyu mtoto sijui itakuwaje. Yani sasa hivi mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni hatari fire. Aka jamani, mimi sijaamini Gigi Money na mambo yake yote kaeka pembeni. Sasa hivi yuko busy na ndoa. Sasa hivi kikao ukiona kwa Snapchat wanavyoongea, mme wangu, unajua ile Gigi anakuandikia anasema ili nanipenda ili jamani, na mimi nampenda kufa mme wangu. Yani kila dakika mbili mme wangu. Jamani, kwanza ukiona anavyoongea Kariki kama kana aibu. Yani jamani kama mapenzi ya kwenye Telemundo. Yani kama una Snapchat za hawa watu we uenjoy maisha. Mimi napenda kufuatilia Snapchat za wasanii kule, wanajiachia hadi raha. Yani wanajiachia vitu vya tabia mbaya. Tukasema jamani ukishaolewa hamna kingine unafata zaidi ya tabia mbaya. Aka mimi na enjoy. Kwa hiyo ukishaolewa mtoto jiandae, kaa vizuri, muda wowote mambo yanajibu. Ndo kama hivyo jamani, mimba imetaradadi, mimba imempendeza Gigi Money. Kipindi cha kwanza cha mimba mnakijua ni kina matashtiti, kina eka eka, unachoka mme mambo sijui ya kutapika, kukaa karibu na ndoo. He, mimi nashukuru Mungu mimba yangu yani sijawahi hata kutema mate. Yani nashukuru Mungu sana jamani. Watu ukifikia ile mimba ambayo ni unasikia kichefuchefu kutema mate jamani,.